For the public consumption. Gentleman is here.
Wiki iliyopita kuna huyu mrembo ambaye alichukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye vyanzo vikubwa vya habari kwa nchini Marekani na kiulimwengu kiujumla, na hii ni kutokana tu na kusambaa kwa video ambayo ilikuwa ikimuonesha akichora tattoo kwenye paji la uso wake jina la mpenzi wake aitwaye Kevin. Tumekwisha kuzoea mtu yoyote ambaye yupo kwenye mapenzi na mrembo ama mwanaume fulani, basi penzi linapokolea anaamua kuchora tattoo maybe ya jina lake kwenye tuseme kwenye kifua ama kwenye mkono, lakini hili ni tofauti kwa mrembo. Mrembo huyu aitwaye Anna Skanskovski, yeye aliamua kulichora jina la mpenzi wake kwenye paji la uso. Yani ukimtazama usoni basi unaona jina limeandikwa Kevin. Mrembo huyu lichokuwa hii ilikuwa ni tattoo ya kwanza kwenye eneo la uso wake, lakini tayari ana tattoos nyingi kwenye maeneo mbalimbali mwili wake. So hiki ni kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi sana, ni kwa nini unakolea kwenye penzi mpaka unachora jina la mpenzi wako kwenye paji la uso. Mrembo huyu amekuja na hili jingine. Kwanza kujirekodi video hii ambayo anasema kuwa video ambayo ilimuonesha akichora tattoo ya Kevin alifanya hivyo kwa makusudi na kuwa ni tattoo ya uongo, yani sio kweli, kwani hata kwenye video kuna namna ambavyo alikuwa akizungumza na kisha kuifuta, yani kwamba sorry ni fake, lakini kusema kuwa alifanya hivyo kama kutengeneza tension ulimwenguni, kumzingatia kabla ya kuja na hili ambalo kwa sasa analisema kuwa anajutia pakubwa sana kuchora tattoo. So hii ni kama elimu ambayo ameamua kuitoa, kwanza watu kuweza kumzingatia, lakini kwa sasa kusema kuwa kwa mtu yoyote ambaye anategemea ama ana plans za kuchora tattoo, basi afahamu kuna muda utafika atajutia kama yeye ambavyo kwa sasa anajutia, na hiki ni kitendo ambacho ameona si vyema kubaki akiumizwa nacho na kuamua kushare kwa watu ili waweze kufahamu kuwa hakuna impact yoyote ya mtu kuchora tattoo kama yeye ambavyo amejichora, yani kuuchafua mwili mzima kwa tattoos. Na ameweka wazi kuwa hata yeye mwenyewe hapo mwanzo alipokuwa akielezwa na wazazi wake na watu wa karibu ya kuwa kwa nini anachora tattoos, kuna muda umri utafikia atajutia, hakuwaamini, lakini kwa sasa ni kitu ambacho kinamuumiza na kuwa maybe maneno hayo angeambiwa na watu ambao tayari wana experience ya kuchora tattoo na kumweleza kuwa anajutia, basi asifanye hivyo, huenda angewasikiza, lakini kwa sasa ni kitu ambacho anakijutia pakubwa sana kuchora tattoo. So anaomba vijana na watu wote kuwa kama una mpango wa kuchora tattoos basi wasifanye hivyo kabisa. Sikia hiki ambacho anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
I regret my tattoo. The video of me getting my boyfriend's name tattoo on my forehead went viral. All of the big social media platforms, newspapers, radio stations were talking about it. And all I want to say is that I regret my tattoo, but not this one, because this is actually not a real tattoo. And the reason why I tricked the whole internet is that I have a message to young people and all of the people who wants to get covered in tattoos. I want everyone to know that I regret my tattoos and you might regret yours when you get older. And as a person fully covered in tattoos, I feel like this is my responsibility to speak up, share my experience. And when people see me on social media, the first thing they notice about me is my tattoos. So if I influence people, I want to influence people in the right way. I remember when 10 years ago I was getting my first tattoos, and my mom, my friends were telling me all the time, "Anna, you will regret your tattoos." And I didn't listen, maybe because they didn't have any tattoos. But if there was a person covered in tattoos saying they regret their tattoos, I would have listened. So like and share this video so we can together spread the tattoo awareness that no one really talks about.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.